Lakini mwambie Ndacha mimi sio msemaji sana. Yaani sijui mi Yakobo 1:19. Biblia inasema usiwe mtu wa kukasirika kasirika wala kusema sema sana. Uwe mtu kuwa wa kutenda na kusikia. Mi utaona tarehe 23 nitavyokufanya. Wewe unasema sema. Mi jadi yangu sio kusema, mi Kiswahili, Biblia inasemaje, Qur'ani inasemaje, hapo hujaelewa nini? Ndo nitakufahamisha, nitakufunua ile akili yako kwamba wewe uko mahala gani. Lakini kwanza mada mimi nimezipenda nzuri sana. Mada ya kwanza, Wakristo wanatuuliza utume wa Muhammad. Je, Muhammad ni mtume wa Mungu? Sikiliza swali hilo. Yaani wao hawajui.
Amani na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi, haswa kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo mahali popote mlipo, muweze kuzipokea hizo salamu kutoka kwa ndugu yenu mwinjilisti Francis Ndacha. Na kwa wale ambao sio Wakristo, niwasalimie hamjambo, haswa ndugu zangu katika mkono wa kushoto kama alivyo Shafii hapa, Waislamu. Niseme ya kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Tulikuwa tunagoja kwa hamu na gamu muda ufike tuingie kwa jukwaa moja na mwalimu na walimu wa Kiislamu pamoja na jopo lote la walimu wa Kikristo ili maneno yawekwe wazi hadharani mbele ya watu, ieleweke bichi na bifu. Na haswa mwalimu aliye pande yangu ya kushoto hapa, Mwalimu Shafii Shomari, mara mingi amekuwa akiongea mada zangu nimezitoa, alikuwa anaongea akiwa ndani ya nyumba yake, maana ako na studio yake kule kwa nyumba yake, lakini tukawa na mimi najibu kwa nyumba yangu bado. Lakini imefika wakati tukakubaliana mkutano uweze kufanyika hadharani, na kwa sababu mimi hapa Tanzania sijaweza kupaelewa vizuri, nafikiri kiwaja yeye ataweza kukitangaza vizuri mahali kiwaja kipo, lakini mimi nitatangaza tarehe ni kuanzia tarehe 23 ambaye ni Ijumaa hii ambaye inayekuja, na Jumamosi na Jumapili. Lakini kwanza ieleweke wazi ya kwamba si ati ya kwamba tunaenda kupigana na Shafii na wenzake mangumi. Tuna urafiki, tuko madugu ambao tunaweza kusaidiana kwa mambo mengine ya kibinadamu. Lakini katika swala la kumwabudu Mungu, katika swala la kiimani, hapo ndipo hatujaweza kuelewana, hatujaweza kuafikiana. Kwa hivyo tunapelekana miereka, kila mtu akijaribu kumuokoa mwenzake na kudai ya kwamba mwenzake ako katika njia isiyo sahihi. Na sababu ya upendo mwingi ndio unaona nikatoka Kenya katika mji wa Nairobi. Ni safari ndefu sana kufika hapa Dar es Salaam. Ni kwa sababu ya upendo na mapenzi niliyo nayo kwa jamii ya Kiislamu, ambaye naona ya kwamba nisipowaeleza kile ambacho ninachokiamini ya kwamba ni cha ukweli, nitawaacha katika sehemu ambaye si nzuri na watapotea. Kwa hivyo sijakuja kwa sababu ya tugombane au tupigane. Tumekuja ili tuweze kuelekezana katika njia sahihi ya Mungu. Lakini katika maelekezano haya kuna mfurutano wa kihoja, kwa sababu kila mmoja anajaribu kutetea pande yake, anajaribu kutetea sehemu aliyopo. Na kwa sababu kuna mada ambazo ziliwekwa ambazo ni mada tatu, ingawa jana tulikuwa tumeongea na Shafii tukaona kana kwamba zinajirudia rudia, tutaweza kuongea hapa bayana, kama tutaweza kuzibadilisha tuweke zingine ni sawa, lakini kama zitaweza kuendelea hizo hizo kwamba je, Mtume Muhammad ni nabii wa Mungu, katumwa na Mungu? Kwa sababu hakuna Mkristo hata mmoja, labda Mkristo ambaye kwanza hajasoma, lakini Mkristo yoyote ambaye amesoma, ana elimu ya Biblia, Hakuna Mkristo atakayekubali Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu. Na watakapokubali, nataka niwaambie, watakapokubali watajiunga na Uislamu moja kwa moja. Kwa sababu ukiangalia pale kwenye msikiti juu ni kumwamini Allah na kumwamini Mtume Muhammad, unakuwa Muislamu. Lakini kwa sababu hatujaamini ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu tunayemtumikia, ndipo tukahoji tukiomba jopo lote la walimu wa Kiislamu, tusiseme Shafii, maana Shafii si Uislamu. Katika Uislamu kuna walimu wengi, si Shafii peke yake. Kwa hivyo Shafii pamoja na jopo lote la walimu wa Kiislamu tutakutana katika uwanja ambao nimemwachia yeye atautangaza, ili tuweze kupotoa hoja. Nafikiri Shafii, ujipange, ujipange hapo kwa uwanja, si pale kwa ile nyumba yako ulikuwa unajibu. Sasa tuko na wewe bumper to bumper, na kama hujasoma ndugu yangu, tafadhali urudi katika vitabu kabla hiyo siku haijafika. Hiyo ninakwambia tu for free, kwa sababu zile hoja tulizo nazo kwa ajili ya kudhibitishia ulimwengu Mtume Muhammad sio mtume wa Mungu na walio nyuma yake wamepotea. Ndugu yangu, una kibarua na jopo lako la walimu, lakini sitaki kuamua, lakini wakati utakapofika wakati huo basi itajulikana wazi. Sasa mada ya pili ilikuwa Yesu ana sehemu gani kwa Mungu? Yesu ana sehemu gani kwa Mungu? Kwa sababu katika Uislamu Yesu ni nabii tu kwa wana wa Israeli, lakini kwetu sisi Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu katika asili. Kwa hivyo sisi tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu hatukatai uungu wake. Kwa hivyo tuko tayari hata mada hiyo kuwaeleza Waislamu kwamba wana Yesu wasiomjua wanajua kapengele kadogo kidogo kidogo kabisa. Tuko tayari kuwaeleza Yesu kwa uhakika na kwa upana na kwa usahihi. Kwa hivyo Shafii, Yesu ambaye wewe unamjua tu kama nabii tu kwa wana wa Israeli, ikifika wakati huo kama mada hiyo itakuwa inaendelea bado, kama hatutaweka mada zingine, ujue ya kwamba una kibarua kizito sana, kwa sababu kumweka Yesu tu kwa Israeli ni nabii tu, basi kuna kibarua kikubwa. Halafu mada ya mwisho ambaye ni ya siku ya Jumapili ni kati ya Muhammadi na Yesu, nani wa kufuatwa? Watu sasa hivi wawe nyuma ya nani? Tuwe nyuma ya Mtume Muhammadi au tuwe nyuma ya Yesu? Lakini kidogo tulikuonyesha kidogo ni ya kwamba Mtume Muhammadi natumai ya kwamba hayuko hai, lakini kwa mujibu wa Waislamu duniani na Wakristo wote duniani wanaamini ya kwamba Yesu yuko mbinguni na yuko hai. Kwa hivyo nafikiri hiyo inaitwa kachubari kidogo tu kuanzisha kidogo katika mada hiyo, itakuwa ni mada iliyo na hoja nzito kweli kweli. Kwa hivyo langu ni kuwakaribisha wote Waislamu kwa Wakristo, mabibi kwa mabwana, msiogope kuja kwa mkutano. Msiogope kuja kwa mkutano, mje makundi makundi, kutakuwa na amani, viti vitakuwepo, majukwaa yatakuwepo. Kwa hivyo wewe ni kuja tu na kalamu na karatasi kwa ajili ya kupata elimu. Utakuwa ni mkutano wa elimu, si mkutano wa kubishana, kurushiana maneno. Hiyo mikutano imepitwa na wakati. Sasa hivi ni wakati watu wanataka proof your argument. Toa hoja zako, watu wasikilize. Wakisikia hoja zako zimenyooka, kundi kubwa litakufuata. Kwa hivyo hatujaenda pale kupelekana mieleka, kutukonana, kutusiana, kukejeliana. Hapana. Hiyo mikutano ya saburi hiyo imepitwa na wakati. Kwa hivyo niweze kuwatangazia Wakristo wote watakaofuatilia mahali popote video hizi zitakazotapakaa katika ulimwengu, ni ya kwamba tunahitaji, hiki ni chanzo cha kuingia. Shafii, unajua zamani nilikuwa na kuona ukiwa kijana mdogo mchachari, ulikuwa umejitoa kabisa, lakini imefika wakati mkazama, sijui mlipotelea pande gani. Sasa tumefika, mtafufuka kwenye mmeingia kwa hiyo mashimo, imefika wakati wa kutoka, kwa sababu sasa tumeingia Tanzania na hatutoki. Huo ni mkutano ambao ni wa kiingilio. Sasa tutazunguka katika miji na vijiji hapa Tanzania, lakini kile ambayo nahakikisha ni ya kwamba mikutano yetu hakuna siku utapata mtu amerushia mwingine jiwe, kwa sababu ni mikutano itapelekwa kitaalamu.
Maana watu ambao wanapeleka ni watu ambao wamehitimu. Na niseme kwa sababu inawezekana akasikiliza mtu yoyote ambaye ama ofisa yoyote wa kiserikali, nikutolee shaka kabisa kabisa ya kwamba mikutano yetu itakuwa ni mikutano ambaye kwanza itawaleta Wakristo kwa Waislamu pamoja kwanza. Alafu kutoka hapo tuwafundishe watu kustahimili kukosolewa imani zao. Kwa mfano, tumejiandaa sasa kusema katika jukwaa ya kwamba Mtume Muhammad si mtume wa Mungu kwa hoja, na ninatumai ya kwamba walimu wa Kiislamu watastahimili kitu ambacho ukienda katika nchi zingine kama Somali ukasema tu Muhammad si mtume wa Mungu, kama alivyosema mwalimu mwingine hapo wa Kiislamu juzi, utarudi ni koti itarudi, si wewe. Lakini hapa Tanzania kwa sababu watu wamehitimu, watu wamesikiliza mijadala, sasa wanavumilia. Ni kitu cha kawaida tu Muislamu kusema Yesu si Mungu, Mungu gani huyu aliyetahiriwa? Ni kitu cha kawaida, si kitu ati utasema kionekane kitu cha ajabu. Lakini Wakristo wanastahimili Muislamu kuongea na kukosoa imani zao. Na vile vile Waislamu wa siku hizi, zamani ilikuwa ukienda kutaja Waislamu na Qur'ani ulikuwa unaenda ukiwa umevaa chuzi viatu vya raba, maana lazima kutakuwa kukimbia. Lakini saa hii watu wamesoma, watu wametulia, hakuna makibizano, watu wanataka hoja, hata wasikilizaji. Kwa hivyo niwatakie amani, niwaalike muweze kukaribia katika mkutano huo tarehe 23, tarehe 24 na tarehe 25. Ninapoenda kumalizia ni ya kwamba hapa Tanzania, kwa sababu mimi nimetoka Kenya, mimi ni mwenyekiti wa Biblia Nuru ya Dunia. Ukienda kwa YouTube channel yetu inaitwa Biblia Nuru ya Dunia, mimi ndio mwenyekiti. Hapa tuko na Jafari Masawe ambaye atakuja kuzungumza baadaye, ambaye yeye anawakilisha Biblia Nuru ya Dunia katika nchi ya Tanzania. Namba yake ya simu ya hapa Tanzania ni 0757 72 25 57. Namba hii ukipiga utampata Jafari Masawe. Na niseme ya kwamba si kupiga simu tu, bali kazi hii inataka sapoti. Kazi ya Mungu haiwezi kufanyika bila kusapotiwa. Na kwa kweli, kwa sababu kuna watu wengi wanakuja kuelewa nuru hii tulio nayo katika Kristo, ingawa sisi hatutaenda kuwatangaza, tunasema sifa zimrudie Mungu. Hatufanyi kazi hii kwa ajili ya kujiinua. Kwa hivyo watakao elewa ukweli, Mungu ndiye atakayewajua. Lengo letu sisi ni kwenda kufikisha ujumbe, lakini si kulazimisha mtu kufuata. Kwa hivyo wewe kama unataka kubarikiwa pamoja nasi, sisi tunaposhika microphone na kusimama katika jukwaa, wewe naye utapata thawabu, utapata baraka unaposapoti kazi hii iweze kuendelea katika kona nne za ulimwengu huu. Kwa hivyo namba ya Jafari Masawe ndiyo hiyo ambaye nimekwambia yeye ndiye mwakilishi, ndiye mwenyekiti katika nchi ya Tanzania, katika idara ama katika ministry hii ya Biblia Nuru ya Dunia. Namba yangu naye ni ya Kenya. Kwa hivyo utaweka alama ya kujumulisha 254 705 602 959. Hiyo namba inapokea pesa kwenye M-Pesa, kwa hivyo usiwe na shida unapotuma pesa yako pale. Lakini pesa yako itakapoingia hapo, ujue ya kwamba ni ya kufanya kazi ya Mungu pekee. Hatuhitaji magorofa, hatuhitaji magari makubwa, tunatosheka na ile gari tuko nayo ya kutubebea vifaa vya kupeleka kazi hii ya Mungu. Kwa hivyo pesa zote zitakazokuja, mtaona mikutano mikubwa mikubwa ikifanyika. Na natumai ya kwamba hata pande ya pili ninapompea microphone Ustadh Shafii, na yeye ataweza kujieleza kwa undani na kwa upana tunapo wakaribisha wenzangu. Hapa niko na Danieli Mwansonya ambaye Shadraka Mwansonya. Shadraka Mwansonya ni mwanaharakati katika kutupeleka gurudumu hili la kuwafanya hawa mashehe hawa wamuelewe Kristo tunayemhubiri na wamwamini. Lakini kama hawatakubali, kama hawatamwamini, sisi tutakuwa tumenawa Shafii. Si ati ya kwamba tutakulazimisha ukuwe Mkristo. Sisi tunataka tukufikishie tu ujumbe, tunawe. Siku ya mwisho unapoenda kuingia jikoni, Utasema Ndacha hakuniambia. Mimi nitakuwa nimenawa, na si wewe peke yako, na wale wote ambaye wako nyuma yako na Waislamu wenzako. Kwa hivyo natumai ya kwamba mimi nitakukaribisha na nikupee salamu ndugu yangu, ili kila mtu ajue ya kwamba hatuna uadui kabisa kabisa na huyu kidume. Hatuna uadui, lakini tuna ugomvi wa kiimani. Sasa mieleka tutakayoenda kupelekana ni mieleka ya hoja, na natumai ya kwamba umejipanga kwa hoja. Sasa hapo itakuwa hapa hapa kwa hapa. Asante, karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, napenda kuwasalimia kwa maamkizi bora yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Nipo hapa na ndugu yangu Bwana Ndacha, tumekuwa tunazungumza sana katika mitandao, anajibu najibu anajibu, lakini Mungu akasema anataka kuionyesha dunia ukweli uko wapi. Kwa hiyo tumekutana na tunakwenda katika mjadala baina ya wahubiri wa Kiislamu na wahubiri wa Kikristo. Ni mjadala wa kiimani na amani. Sisi kwenye Uislamu katika 3:64 Qur'ani, Mungu anataka tufanye mijadala na wasiokuwa Waislamu. Lakini kikubwa zaidi katika 9:6 Qur'ani, Mungu anasema akikujia mmoja katika wasio Waislamu akakuomba umlinde ayasikilize maneno ya Mungu, basi mlinde, akiyakataa usimlazimishe wala kumpiga. Mungu anatuhimiza tena, Ndacha tukuchukue tukuwekee mabodyguard mpaka unaingia nyumbani kwako, kwa sababu wewe ni mtu bado usiyejua kitu. Lakini Ndacha akanifurahisha namna alivyoanza. Hii ni dalili ya kuwa anakwenda kuwa Muislamu. Alipoanza kusalimia alisema, amani ya Mungu iwe juu yenu na rehma na baraka. Alitamka maneno mazuri sana, amani ya Mungu iwe juu yenu na rehma na baraka. Kwenye Biblia kuna maneno haya. Soma Yohana 20:11, Yesu akatokea akasema amani ya Mungu iwe kwenu, kaishia hapo. Maneno haya unayapata kwenye Uislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana kwenye Uislamu, maana umeshaanza kumkataa Yesu tayari unafuata Mtume Muhammad. Biblia hakuna rahma na baraka, au ipo Ndacha?
Ipo.
Utanionyesha, utanipa maneno ya Bwana Yesu.
Nikupe.
Kwa sababu Yesu 20:11 akasema tu amani ya Mungu iwe kwenu, lakini Muhammad ndo kamaliza salamu ipo hivi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yani amani ya Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Ndio Ndacha kaitaja. Mimi nimetaja Kitaarabu, yeye kataja Kiswahili, anakaribia kuja, alhamdulillah. Lakini mwambie Ndacha mimi sio msemaji sana, yani sijui mi Yakobo 1:19 Biblia inasema usiwe mtu wa kukasirika kasirika wala kusema sema sana, uwe mtu kuwa wa kutenda na kusikia. Mi utaona tarehe 23 nitavyokufanya. Wewe unasema sema, mi jadi yangu sio kusema, mi Kiswahili, Biblia inasemaje, Qur'ani inasemaje, hapo hujaelewa nini? Ndo nitakufahamisha, nitakufunua ile akili yako kwamba wewe uko mahala gani. Lakini kwanza mada mimi nimezipenda nzuri sana. Mada ya kwanza, Wakristo wanatuuliza utume wa Muhammad. Je, Muhammad ni mtume wa Mungu? Sikiliza swali hilo. Yaani wao hawajui manake. Manake ukiuliza swali manake wewe hujui. Je, Muhammad ni mtume wa Mungu? Yaani hawajui. Sasa watakuja kusema nini zaidi ya kufundishwa? Bora wangechagua tuna wasiwasi na utume wa Muhammad, wangepata hoja ya kutumbukia, wanatumbukiaje? Lakini ukishauliza je, Muhammad ni mtume wa Mungu, maana wewe hujui chochote utachokisema hapa, utasema wewe bwana, swali lako si unauliza hujui. Sisi tutakwambia naam, bwana Ndacha, Muhammad ni mtume wa Mungu. Anaanza kujifikiria, dogo, nitakuwa nimekosea. Yaani wewe unataka kufundishwa. Ungesema tuna mashaka na utume wa Muhammad, ungetiririka sasa. Mashaka yetu moja, mashaka yetu mbili, mashaka yetu tatu, lakini umetuuliza Waislamu wanaojua, je, Muhammad ni mtume wa Mungu? Tunakwambia Rabbeka, Muhammad ni mtume wa Mungu.
Swali limeisha. Mada ya pili, sisi wataalamu tumeuliza nafasi ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Sikia swali hilo. Je, nafasi ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Yaani tunatambua kuna Mungu na kuna Yesu, lakini huyu Yesu nafasi yake kwa Mungu ni ipi? 17:3 Yohana, 14:1 Yohana. Yesu mnasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Sasa Ndacha ananiambia tena tutakuja kufundisha nyinyi mnamjua Mungu sehemu moja tu, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Baba. Do! Takuwa habari kubwa. Njoo sikie lakini mafundisho adimu kutoka Kenya hayo. Unajua Kiswahili Kenya kigumu sana, afadhali Kiingereza. Sisi ndio tunajua Kiswahili. Nafasi ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ipi? Yaani tunajua Yesu kashatuambia mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Tunajua kuna Mungu na Yesu, lakini hatumjui Yesu nafasi yake kwa Mungu mpaka aaminiwe ipi? Nyinyi wenyewe hapa watu wa media mnaanza, unajua kweli eh? Mada ya tatu, kati ya Muhammad na Yesu nani anastahili kufuatwa? Hiyo ndo mada ya mwisho siku ya Jumapili, Muhammad na Yesu nani anastahili kufuatwa? Hii sasa ndiyo mada nzuri. Hao watasema Yesu, sisi tunasema Muhammad, tunaeka mezani. Nani anastahili kufuatwa? Jibu mbona jepesi tu, kwani Yesu kaondoka duniani kaoa? Muhammad si ndo aloa, Ndacha na mke kajifunza kwa nani kama sio kwa Bwana Mtume Muhammad? Yaani simple simple. Yaani Ndacha kakikalia. Yaani unajua anapata shida. Yaani hapa hapa anaweza kujifikiria nyumbani, huyu mtu mimi nitaenda naye vipi? Yaani mimi nikikaa tu Ndacha yenyewe anakuja tu hivi. Ndio maana nikuta nikikaa studio kwangu, yani si yule simulizi anajua akija tu anauliza, mbona uliza tu. Yaani mimi kichwa changu kinafunuka hapo hapo, hakina shida. Na mazali bahati nzuri unasema utakuwa Muislamu, mimi nakukaribisha kwa sababu Uislamu ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu ndio umekuwa Muislamu. Wapi? Kule iposema Yesu, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, liannani halimun wa muslimun qalbi. Biblia ya Kiarabu itapigwa, mtafurahi. Nawaambia Waislamu na Wakristo, twendeni tipi pale Sinza pale uzuri, karibu na darajani pale, ndio tutakwenda kufanya, sio kwa ugomvi. Na mimi imani yangu mimi kuzungumza Waislamu na Wakristo ndo kunaleta amani, asikudanganye mtu. Mimi siwezi kupigana na Ndacha hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu tunakaa pamoja, tunasema, tukimaliza tunanuliana juisi, chipsi, tunapeana nauli, lakini tunakwenda pale Ndacha ananionea huruma mimi, Shafi mbona unapotea? Na mimi namuonea huruma Ndacha. Ndacha hapana, uko ulipo wewe sio mahala salama, twende huko tukapata uzima wa milele. Tunakaa pamoja, tunazungumza, hatuwezi kugombana. Kwa sababu gani? Na ndio maana majumbani tunapangishana, tunafanya kazi pamoja, tunakula pamoja, lakini kwenye imani kila mtu anamuonea huruma mwenzie kwamba hayuko sawa. Nini tufanye? Ndio maana hata Mungu anajua, akasema kaeni nyinyi mzungumze. Isaya 1:18, haya njooni tusemezane, asema Bwana. Si ndio hivyo? Lazima tukae pamoja tuzungumze. Kwa mimi nawaomba na waalika Waislamu na waalika Wakristo, twendeni tukatengeneze pale ili tuende katika msimamo mmoja wa kufuata ukweli ulipo, na ukibainika ukweli basi watu twende tukafate ule ukweli, lengo twende katika uzima wa milele. Niwaombe Waislamu wale ambao wote wanataka mawasiliano kama alivyosema Ndacha, namba zimetolewa za Jafari, za Masawe, Jafari Masawe. Yeye ndio mtu ambaye yupo hapa kwa Tanzania anafanya hivyo vitu. Lakini ukitaka kuonana na mimi namba zangu zipo. Sema Sheikh Shafi bwana, nataka kukuona, mi nipo.
Utakuwa live kupitia channel yako pendwa ya Ustadh Shafii Online TV kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 25. Muda ni saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Shukrani sana.